Mnamo mida saa 12 jioni mpaka mida ya saa 3 kasoro ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na maanisha NBC Premier League, kulikuwa na mchezo mkubwa ambao umefanyika pale uwanja wa Chamazi, viwanja ambavyo vinamilikiwa na timu ya Azam. Mashindano hayo yalikuwa yanakutanisha timu ya Azam pamoja na timu ya Kagera kutoka Kagera. Sasa mpaka dakika 90 zinamalizika, Azam walikuwa wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Maana yake Azam 1 Kagera 0, na goli la Azam likiwa limefungwa na mchezaji ambaye kufunga kwake sio kitu kikubwa, sio kitu kigeni, anaitwa Faisal Salum Abdalla. Yeye ndiye alifanikiwa kuingia kambani katika goli hilo la Kagera Sugar na kuiandikia timu yake ya Azam goli moja ambalo limedumu mpaka muda wote mpaka dakika 90. Hivyo basi timu ya Azam katika michezo ya hivi leo imefanikiwa kutinga mpaka nafasi ya pili, ambapo inafuatiwa na timu ya Simba ambao wanaongoza ligi, wapo pale kileleni. Alafu Simba anaongoza ligi kwa alama 28 michezo 11, lakini Azam yeye anashika nafasi ya pili michezo 11 alama 24. Kwa mpaka sasa Simba anaongoza, lakini Azam wako nafasi ya 24, nafasi ya pili kwa leo. Lakini kuna timu zingine ambazo bado hazijacheza, zina mechi 10 10 ikiwemo Yanga, lakini hata Yanga ikishinda bado haiwezi kuongoza ligi kwa sababu itafika kwa sasa iko na pointi 24, maana yake ikiongoza pointi 3, ikiongeza pointi 3 itafika pointi 27, itazidiwa pointi 1 na timu ya Simba. Kwa hiyo Azam leo wameingia nafasi ya pili.